Ningependa kusema ya kwamba kwa hawa wana baraka zangu kama menu la nyanya mtamu, si ndio?
Ama ibada hii ya wanafunzi wetu wa Kanduyi DEB ambao wanaenda kufanya mtihani hivi karibuni, wale wa grade 6 na wale wa standard 8. Mimi nasimama hapa kama MCA wa area hii.
Mlikuwa mnaniita nyanya mtamu? Hebu niambie nyanya mtamu we.
Shule inapatikana katika area yangu, na tena hii shule ni shule ambayo mimi nilisomea.
Hujambo? Si jambo.
Kwa hivyo ni shule ambayo ninaijua sana.
Hivyo nawatakia heri, fanaka katika mitihani yenu.
Nimekuja kukutana na wazazi na walimu na wanafunzi, na niweze kuambia kushukuru sana Mungu kwa kutufikisha wakati huu.
And as a preacher, every corner of this school with the blood of Jesus.
Kwa mwaka mzima walimu wameng'ang'ana, wazazi wameng'ang'ana mpaka tukafika wakati huu.
From the gate up to the other corner there, up to the other corner, and this corner, the whole of this block and this field here, we cover it with the blood of Jesus.
Nataka tu kuchukua nafasi hii kushukuru walimu kwa kuweza kulinda hawa watoto wetu na kuwafunza na kuwatayarisha wanapoenda kufanya mtihani hivi. Imekuwa ni jukumu kubwa sana ya walimu pamoja na wazazi.
Say amen, everyone. God bless you.
Ule ushirikiano tunataka uwe ili watoto wetu wawe na mazingira bora ya kusoma na pia kufanya mtihani.
You so much, madam. Madam ni mzuri, ni msaada kwetu. Na nimesikia venye amekuja hivi, tutakula.
Na nataka kuwaambia ya kwamba wanapoenda kwa mtihani wakumbuke yale ambayo wamefunzwa tangu waingie kwa hii shule.
Si wewe. On behalf of ECD department, nakaribisha madam kindly mkono
Tunajua hii si mtihani wa kwanza, wamekuwa wanafanya mitihani. Kwa hivyo wakienda kwa huu mtihani wajue ni kama mtihani mwingine wowote, waende na mimi nawaombea na wawish
We are having less than an hour, watarudi nyumbani.
Hello?
na watakia heri katika mtihani yao hii, wafanye vyema.
Class 8, grade 6, and standard 7.
Na kulingana na mwaka huu ambao umepita, hii shule imefanya vizuri sana, kwa mara ya kwanza imefanya vizuri sana. Kwa hivyo ninahimiza hao wanafunzi ambao wanaenda kufanya, especially wa standard 8, nao wafanye bora zaidi kuliko hata wale walifanya mwaka ambao umepita.
Thank you so much. Tumpigie makofi. Walimu, nataka niwapatie nafasi ya dakika 1.5 mkaweze kusema jambo, alafu tutasonga mbele.
Na ninawauliza wakishamaliza, wanapoenda nyumbani watimize nidhamu sana, waweke nidhamu, wakae na wazazi, wasaidie wazazi kule nyumbani.
Tukianza na Madam Elda, kindly.
Najua wanaenda kuwa na likizo kubwa karibu ya miezi 2, na waomba wawe karibu na wazazi, wasaidie wazazi kazi, wasirandarande huku na huku.
Nadhani ako kwa simu. It's not you. Then Peter.
Dunia saa hii si ya kawaida. Kwa hivyo nawahimiza tu wawe karibu na wazazi. Hii maneno ya kutembea kwamba ninaenda kutembelea mtu fulani, naenda kutembelea sijui shangazi ama nani, hiyo saa hizi wawache wakae nyumbani, wafuate masharti ya wazazi.
Kanisa, wazazi, wanafunzi, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Alex, nafundisha class 8 English na Science.
Tunajua kwa muda mrefu, kwa mwaka, kama wazazi wapate nafasi kukaa na watoto, walimu ndio wamekuwa wanakaa nao sana.
Nataka to wish class 8 all success na class 6 also to do well in their KPSEA exam.
Ni nafasi yetu kama wazazi sasa kwa hii miezi miwili kukaa na watoto wetu, kuwakumbusha kwamba wasiwache vitabu, hata kama wamefunga wasiwache vitabu, waendelee kustudy wakitarajia kwamba wakati mwaka ujao wakifungua wawe bado wanajua kuna masomo.
May God be with you. All the
Ni Watamba Augustine.
Wamefanya kazi ya kutosha.
Mimi ni mwenyekiti wa chama cha Kenya National Union of Teachers hapa Bungoma South.
Wanafunzi wa class 8, walimu wenyu wamefanya kazi ya kutosha kabisa, yenye hakuna chenye inaweza kukosekana shule lake.
Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru kazi ambayo walimu wamefanya katika maeneo yetu.
Ama ni uongo?
Walimu mmefanya kazi nzuri, mmetia bidii, tumeona mkiandaa grade 6, mmeandaa darasa la 8.
Walimu wa class 8, asanteni sana.
Kwa hivyo ni nafasi ambayo naichukua ya kipekee kutakia hawa wanafunzi heri njema wakati huu wa mtihani.
Hamjambo wazazi, hamjambo walimu, jambo wanafunzi.
Na I wish them the best.
Mimi sina mengi ya kusema, mama hapa kuwaombea nyinyi wote grade 6 na standard 8.
Tunajua hayo maandalizi ambayo wamepitia, hawa wanafunzi watafanya vyema kama kawaida katika eneo hili letu.
Mpite huu mtihani, tuko pamoja na nyinyi.
Tunajua sasa shule zimefungwa zote, watoto wako nyumbani.
Tulisema kwanza mwanzo mpaka saa hizi, mkipita huu mtihani, atakayekosa shopping, mimi niko hapa nitamfanyia hiyo shopping.
Ningependa pia kuhimiza wazazi wetu wahakikishe walinde hawa watoto vizuri. Wamekuwa shuleni, tumeweza kuwaguza, walimu wamewasaidia.
Sina mengi ya kusema isipokuwa nawaombea nyinyi wote mpite mtihani.
Sasa imekuwa ni wakati ambapo wamekuja nyumbani. Wakiwa nyumbani, wazazi wawe karibu sana na hawa watoto ili watoto waweze kujifunza yale ambayo yako nyumbani, ili tunapofungua mwaka ujao watoto wawe wakiwa katika hali njema.
Huyo mzazi amesema atapatia mtoto shopping. Tapita vizuri na wazazi hamjafurahia, lakini mungekuwa wazuri mungeongeza makofi ingine.
Head teacher Kanduyi DB Primary.
Nyinyi kazi yenu kusukuma mbele. Haleluya.
Tuna furaha siku ya leo kuandaa maombi kwa wanafunzi wetu ambao wanaenda kufanya mtihani wa kitaifa darasa la sita, wanafunzi wa kwanza wa CBC pamoja na darasa la 8 844.
Mupo? Mumesikia? Class 6 mmesikia? 8 mmesikia? Ninamwombea Mungu ambariki na muinue. Amen.
Tumeandaa katika mtihani wa kitaifa.
Praise God.
Tumekuwa nao wanafunzi kuanzia madarasa ya chekechea hadi mwaka huu ambapo tumeandaa ya kutosha.
Praise God again. Watoto, praise God. Praise God again. Yeah, let me take this opportunity. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa maana ameweza kuwa mwema, ameweza kutenga siku hii ya wengi hatukujua tutakuwa hapa leo, lakini kwa ajili ya mkono wake tumeweza kufika.
Walimu wamefanya kazi yao, wameweka bidii, wamepatia watoto kile ambacho wanatakana wapate. Syllabus yote tumemaliza. Sasa che kimebaki kuanzia Jumatatu ni wanafunzi wenyewe sasa watoe ile ambayo tuliwapatia kwa akili wakiweka kwa karatasi.
Kwa hivyo tunamrudishia kwa ajili amekuwa mwema. Bwana asifiwe. Shukrani zangu nawarudishia walimu wa shule hii.
Na nina hakika ya kwamba wanafunzi watafanya mtihani vizuri.
Kuanzia kwa mwalimu mkuu, naibu wake na walimu wote.
Matarajio yetu ni ya kwamba tuwe na wanafunzi kadhaa ambao watapata alama 400 na kwenda juu.
Kazi yenu mmeifanya na imekuwa kazi nzuri. Tunasema asante kwa kutulelea watoto wetu.
Kile ambacho ningeomba wazazi kwa wakati huu, hasa wale wazazi wa darasa la 6, grade ya 6 na darasa la 8, kwa hizi siku 4 ambazo zimebaki,
Wengine kama sisi tumekuwa mbali sana na watoto wetu, lakini tumewaaminia watoto wetu na hakika tunaona mumefanya kazi nzuri. Wacha Mungu mwenyewe awabariki, kwa maana sisi hatuna kile tunaweza wapatia.
wapatie watoto muda wa kutosha wa kudurusu vitabu vyao ili waweze kujikumbusha yale ambayo walisoma, wakijiandaa waje Jumatatu, Jumanne na Jumatano wafanye mtihani kwa amani.
Huwa wanasema there is nothing you can give a teacher as a present or as a sacrifice, because kazi ile wanafanya ni Mungu tu anafaa awalipe. Bwana asifiwe. Shukrani ingine, wazazi wale mmefanya kazi pamoja na walimu mpaka kufikia wakati huu, ninawashukuru sana.
Wawatunze vizuri, saa hizo wahakikisha kwamba wanapatia watoto wao ulinzi na usalama wa kutosha ili wamalize madarasa haya kama wako sawa sawa.
Na mwisho nitawashukuru wanafunzi kwa nidhamu nzuri.
Hawa wanafunzi wa madarasa mengine wanakuja kukaa nyumbani kwa muda mrefu,
Tumeingia hatujaona mkipiga kelele, inamaanisha nzuri na muko tayari kufanya mtihani, sivyo?
kwa miezi miwili. Kwa hivyo naomba wazazi watunze watoto wote, hata hawa wakimaliza waende katika shule za upili wakiwa salama.
Kile tu ninawatia moyo asubuhi ya leo ni kupitia kitabu cha Joshua chapter 1 verse 8. The Bible says, do not be dismayed or do not be afraid, for I, the Lord your God, will be there with you wherever you go.
Tunataka wote waende katika shule za upili. Kwa hii miezi miwili wasiache watoto warandarande ovyo ovyo, wasiache watoto wafanye vitu ambavyo havifai.
Bwana asifiwe. Wakati wa mtihani kuanzia Jumatatu, hautamwona mwalimu wako darasani, utaona pengine walimu wageni wale wamekuja, lakini
Tutafurahi sana tukisikia kwamba matokeo imetoka vyema na watoto wote wameenda katika shule ya upili.
Ikawa na wasiwasi, lakini unapomtegemea Mungu anatenda jambo jipya.
Kwa majina ni Emmanuel Barasa, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kanduyi. Sisi kama watahiniwa tumejitayarisha vilivyo kwa mtihani unaokuja na tunawahakikishia wazazi pamoja na walimu kuwa tutafanya vyema.
Unapomwangalia yeye, msaada wako unapatikana kwake. Hata nilishangaa mbona huyo kijana ameamka asubuhi na saa hii ako katikati yenu. Kwa hivyo nawaambia wanafunzi, muweke bidii.
Tunasema kuwa mtihani, matokeo yatakapotoka tutasherehekea na tutamsifu Mwenyezi Mungu.
Kumbuka mahali umetoka kutoka chekechea, mzazi ameng'ang'ana, unafukuzwa shule, anajaribu mpaka anakulipia uniform, unavaa, unakaa smart vile ulivyo, alafu baadaye umwaibisha, itakuwa ni nini?
Watahiniwa wote nawapa moyo mliko kote duniani kuwa mtihani huu si mgumu na ukijiamini utaweza.
Walimu hao wanang'ang'ana, alafu kesho hii umwaibisha, itakuwaje?
Faith Neema, mtahiniwa kwa shule ya Kanduyi DB, na tumetayarisha vyema na walimu wetu kufanya mtihani huu wa kitaifa ambao unakuja hivi karibuni.
Ninawaombea tu, naombea grade 6, naombea standard 8. Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa ushindi awe nanyi pamoja katika mtihani wenu.
Naamini hata kama kipindi chetu cha masomo kimekuwa kifupi sana, tutaweza kufanya vyema kwa kuwa tumefunzwa vyema na walimu wetu.
Na mimi sina mengi, na Mungu awabariki. Kwa majina ninaitwa Helen Mchanga, nikuwa mzazi wa Margaret Ominde.
Na ningependa kuwahimiza wasichana wenzangu kule nje kuwa wakati wafanye bidii kwa masomo yao ili wanapopata matokeo mazuri waendelee na masomo yao.
Asante sana mama. Mama, wewe ndio msomi kabisa. Huyo mtoto anaanza na jina yako ndio apate kazi. Sasa wewe ndio utafikiria.
Unapata kuwa msichana anapokosa kufanya vyema, anaenda hata anaozwa au anaacha shule.
Bwana asifiwe. Kuna wazazi wawili I want to recognize in the 2 minutes.
Hiyo si vyema kwa sababu kizazi kijao kinategemea sisi.
Mzazi wa Rutena King na mzazi wa Salim.
Kwa hivyo ni vyema tufanye jitihada ili tuweze.
Hao wazazi wamekuwa wa msaada sana kwetu. Sana, sana, sana.